Mechi ngapi Yanga kacheza pale uwanja wa Taifa?
Za ligi hajacheza bwana Mandala.
Sio za ligi, naongelea mechi, mimi naongelea quality ya mechi ya timu. Yaani napongelea quality ya timu kwa mechi yoyote ili unielewe mdogo wangu.
Kwa hiyo za kafu.
Yaani iwe mechi ya ligi, yani nimekuuliza Yanga kacheza mechi ngapi uwanja wa Taifa?
Za kafu bwana.
Yaani kiujumla nielewe huu msimu kiujumla kapata matokeo ya aina gani?
Zaidi ya 5, zaidi ya 4.
Linganisha matokeo aliyopata pale na matokeo aliyopata uwanja huu. Linganisha mdogo wangu, utakuja kugundua kitu. Yanga anafunga mtu goli 6 hapa, anaenda kucheza na JKT kule, anapoteza, anashindwa kupata hata goli moja.
Uamini, kwa hiyo Mandala uamini ubora wa baadhi ya vilabu kama JKT.
Nisikilize, unapoongelea timu, yaani unapoongelea timu au wachezaji, kuna quality alafu kuna kitu kinaitwa nini? Performance ya uwanjani.
Performance.
Kuna quality na performance, vitu vitu tofauti. Simba na Yanga wana wachezaji asilimia kubwa wenye quality kubwa, ila pia performance inashuka. Ukweli usiofichika, Yanga msimu huu performance yao imeshuka. Ukitaka kugundua Yanga wachezaji wao performance imeshuka, wapeleke katika viwanja vikubwa vyenye 120.
Mandala, wakati unazungumzia performance ya Yanga msimu huu imeshuka, tunaangalia Clement Mzize mpaka sasa hivi ndo anaongoza na goli 10, lakini Prince Mpumelelo Dube ana goli 9. Unasemaje Yanga performance yao?
Na ndio maana nimekujia moja kwa moja direct kwamba huu uwanja ni mdogo. Sifa uwanja mdogo, kama kocha utanielewa. Sifa uwanja mdogo, pasi zitakuwa zinafika kwa wakati, kwa sababu ile movement ya wachezaji wanakuwa wapo karibu karibu. Kwa hiyo zile pasi zinafika kwa nini? Kwa wakati.
Mandala, mliwahi kusema Chamazi pia ni uwanja mdogo, lakini Young Africans alifungwa pale na Tabora.
Sasa Chamazi uwanja umeongezwa mdogo wangu, kama hujui ulikuwa kweli mdogo ukaongezwa.
Lini?
Uwanja wa Chamazi ni mkubwa kuliko huu.
Mandala, tunashindwa kukuelewa sasa.
Uwanja huu ni mdogo kuliko wa Chamazi. Huu uwanja mdogo kuliko wa Chamazi. Nisikilize mdogo wangu, huu uwanja Simba na Yanga wanacheza mpira mkubwa sana, na ndio maana Simba na Yanga huu uwanja ndio uwanja pekee ulioshinda magoli mengi.
Djigui Diarra anaendelea kuruhusu magoli, tunaiona ile ubora wake wa msimu uliopita na kuwa kipa bora.
Furaha kubwa kwa upande wetu sisi. Kwanza ndio rasmi tunauona utofauti wa DIARA na Kamara. Mpaka sasa hivi huwezi kuweka chungu kimoja Kamara na nani na DIARA, kwa sababu tayari unaona Kamara anajielezea na performance kubwa kuliko nani, kuliko DIARA.
Diarra tunamweka chungu kipi?
Wewe si unamuona, kwani uoni?
Kamara tunamweka
Wewe uoni? Kwani uoni? Kila mechi ngapi DIARA anapoteza clean sheet? Wewe uoni? Leo hajafungwa goli.
clean sheet si ya timu mlisema.
Kafungwa hajafungwa? Jibu.
Kafungwa.
Kafungwa hajafungwa leo?
Kafungwa.
Mechi iliyopita kafungwa hajafungwa?
Kafungwa.
Kwa hiyo unaona kabisa tafsiri sahihi nani kipa bora. Sisi tunamwamini Kamara, Kamara ni kipa bora kuliko huyu. Chengine kitu ambacho unasahau kuniuliza mimi mdogo wangu, mbona uisifie Yanga? Niambie nisifie Yanga. Kuna kitu nataka nisifie mimi Yanga.
Isifie katika engo ipi sasa?
Wewe niambie isifie kidogo Yanga.
Haya, isifie.
Naisifia Yanga kwa kutumia akili kubwa kwa kumbakiza mchezaji Stephane Aziz Ki ndani ya timu yao. Kwa sababu Aziz Ki kama unakumbuka alikuwepo kuna vita kwa inaendelea Yanga na nani na Mamelodi, si ndio? Kwa hiyo Mamelodi ana kipato kikubwa na kiwango kikubwa cha kumbakisha mchezaji kuliko nani? Kuliko Yanga. Yanga ametumia akili kubwa.
Hilo una uhakika sasa?
Nisikilize, Yanga ametumia akili kubwa sana kumbakiza Aziz Ki hapa katika Young Africans. Tukio tumeliona jana limetokea, tukio kubwa, Aziz Ki kabaki kama tunavyomuona hapa leo kabakia. Ile ni operation maalum ya kubakisha Aziz Ki Young Africans. Na kweli Yanga imebaki kwa ajili kwa Aziz Ki kabaki kupitia Hamisa Mobeto. Hamisa Mobeto kabaki kahakikisha kuifanya kazi yake kumbakisha Aziz Ki. Aziz Ki kabaki. Familia inapita yote.
Unaona wanapungiana mikono.
Familia, hiyo si familia. Hiyo familia. Sasa hujui kama ile familia. Wewe ulitegemea leo nani Singida atamfunga Yanga? Ulitegemea?
Shangaa.
Ulitegemea Singida atamfunga Yanga?
Watu wa Singida anamuweza.
Ulitegemea Singida atamfunga Yanga Africans? Ulitegemea? Wewe huwezi Singida amfunge Yanga.
Kwa jinsi alivyocheza Zanzibar lazima tutegemee.
Ipi? Mechi ilikuwa rahisi sana kama hujui mdogo wangu, hii mechi ilikuwa rahisi sana.
Urais wake uko wapi Mandala?
Hii mechi ilikuwa rahisi kwa Singida, lakini ndio hivyo familia. Watu wametumia ufamilia wao, Yanga wamepata matokeo, wameenda. Yanga ongozi ligi, Yanga anaongoza michezo.
Nimesikia mmoja kati ya mashabiki wa Yanga anasema hawashuki kileleni ngo.
Wasishuka hivyo hivyo. Si kuna michezo sisi tuna miwili. Sisi tuna michezo mingapi mdogo wangu? Tuna michezo mingapi?
Miwili mkononi.
Sisi tuna michezo miwili. Tukishinda michezo yetu hatushuki si kileleni. Haya, yani wao washuki kileleni, sisi tukishinda.
Mmeshinda sasa Mandala.
Kwa nini tusishinde? Kuna timu ya kumzuia Simba? Kuna timu ya kumzuia Simba? Wewe niambie timu gani inamzuia Simba? Kuna timu inaweza kumzuia Simba?
Wanasema hata wewe na Namungo familia.
Familia wapi? Ama cha familia. Ama cha familia, sisi tunampiga Namungo tunaondoka, shughuli imeisha.